Na mwili wa Justus Musyimi aliyedaiwa kutekwa nyara katika eneo la Mlolongo umepatikana katika makafani ya City jijini Nairobi. Familia ya Justus Musyimi ilitambua mwili wake katika makafani hayo hata ikiwa bado haijabainika kilichosababisha kifo chake. Haya yanajiri huku chama cha wanasheria humu nchini kikishutumu huduma ya kitaifa ya polisi kwa kutofautiana katika kushughulikia suala la kutoweka kwa wanaume hao.
Saa chache baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin kufika mahakamani na kukanusha madai kuwa vijana watatu waliotoweka katika eneo la Mlolongo wamezuiliwa na polisi, mwili wa Justus Mutumo Musyimi, mmoja wa vijana hao watatu waliodaiwa kutekwa nyara mwezi Disemba mwaka jana, ulipatikana katika makafani ya City jijini Nairobi.
Fingerprint ndo zilichukuliwa, mwili ilipatikana tarehe 18 Disemba. So fingerprints zimechukuliwa
January.
Disemba. They said they want to take the test for one month. So fingerprints zimetoka jana, wakasema hii mwili iko hapa City Mortuary ni ya Justus.
Familia yake ilitambua mwili huo hata ikiwa bado haijafahamika jinsi walivyofariki.
Report imetoka jana kwamba tukuje tuangalie mwili, lakini ushago ishatoka. Fingerprints zimechukuliwa na ID mali ilikuwa imetoka, so report ilifika ushago kabla ifike Nairobi.
Vijana hao watatu ambao ni wakazi wa eneo la Mlolongo, Justus Mutumo Musyimi, Martin Mwau na Karani Mwema, waliripotiwa kutekwa nyara mnamo tarehe 16 mwezi Disemba mwaka uliopita. Chama cha wanasheria humu nchini kinashutumu huduma ya kitaifa ya polisi kwa kutofautiana wakati wa kushughulikia swala la kutoweka kwa vijana hao watatu.
In actual sense, it's quite hilarious that the police had already discovered a body and were doing investigation, and all along they have denied that they know no of the whereabouts of the three. They have no idea.
Polisi wamesema Kitui, lakini na wote walikuwa pamoja, wote watatu. But now police gave misleading information that they were on their way to Kitui. But the body was found in the river around Ruai a day after disappearance. So the police did not give the correct information.
Kufuatia kutoweka kwao, chama hicho cha LSK kilielekea mahakamani kushurutisha Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkuu wa idara ya upelelezi ya jinai Mohamed Amin kufika mahakamani ili kuelezea walikokuwa. Gichuki Wachira, Darubini.